Njoo mama. Wewe Mungu amekutendea nini?
Mie Mungu amenitendea, nimeanza kuumwa UTI na malaria tokea mwezi wa 11. Nimeenda Bwagala karibuni mara nne, lakini UTI haikubali. Mpaka nilienda mpaka kwa mganga, lakini UTI bado. Lakini namshukuru madhabahu hii ya Nabii Yoshua na kakaangu yule Thomas, akanambia uje huku dada, kuna maombi. Basi nikafuatilia maombi pale kwa kupitia madhabahu yako, jinsi alivyonipa matumizi yale ya maji na mafuta, naona kidogo ile homa, manake kila muda mi naona ni homa inapanda muda wote. Nimekunywa dawa homa inapanda, sikunywa dawa homa inapanda. Lakini toka nianze madhabahu hii namshukuru Mungu, kidogo ile homa imepungua.
Kanisa, tumpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Mama, unawaambia nini wasikilizaji wanaokusikiliza saa hizi kwa njia ya redio na watazamaji ambao wanatutazama saa hizi?
Mimi nawaambia tu tukazaneni kwenye maombi ya Nabii Baba Joshua.
Ndio.
Ehe, anaponya.
Ndio.
Kwa ndio maana ndugu yangu ameniambia twende pale madhabahuni.
Ndio.
Kwa namshukuruni sana ndugu zangu na nyinyi wenzangu mliokuwepo huko, tusikateni tamaa, tukazane kupambana.
Asante. Tumpe Bwana Yesu makofi na vigelegele.